Asifiwe, watumishi wa Mungu. Leo tunaenda kujifunza kichwa cha somo kinasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Tunasoma kitabu kile cha Mithali 3, tutaanza na ule mstari wa 4. Anasema ndipo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako. Mche Bwana ukajiepushe na uovu, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Tunapokaa katika uwepo wa Mungu, tunapomheshimu Bwana, tunapata afya machoni pake, machoni petu, tunakuwa na mafuta kwenye miili yetu kwa sababu tumemheshimu Bwana. Alafu anasema tujifunze, uache kutegemea akili zako, uache kuangalia mambo yako mwenyewe. Ebu geuka, mgeukie Mungu, mtumikie Bwana siku zote za maisha yako, ufanye yaliyo mapenzi ya Kristo, ujifunze kumcha Bwana, uepukane na maovu. Walio wengi hata sasa siku ya leo Jumapili hawajataka kumcha Mungu wao, wameng'ang'ania, wako katika majumba kusengenya, kufanya uzinzi, kufanya ushirikina, kufanya ukahaba, kufanya ulevi, wamekaa humo mwenye mabaa. Lakini nataka nikushauri hata wewe ulioko kwenye mabaa, hebu geuka, mrudie Yesu. Ujitahidi kujifunza kumcha Mungu, ukaepukane na maovu. Maanake ungekuwa kanisani, ungekuwa tayari sasa umelisikia neno lenye kukuponya, umelisikia neno lenye kukubadilisha, umelisikia neno lenye kutengeneza maisha yako, likusababishe wewe uende sehemu iliyo sahihi yenye uzima wa kweli. Ndugu yangu, mchana wa leo nataka nikwambie wewe mama uliyeacha ndoa yako ukajifunza kwenda kuiba huko, wewe mwanaume unayetaka wake wa watu, wewe mwanaume unayetaka visichana visistadu, nataka nikwambie mchana wa leo, mgeukie Yesu, jifunze kumcha Mungu wa kweli ili upate nafasi ya uzima. Hiyo ndoa ulionayo ni halali ambayo amekupa Bwana, umeitema na kuiona na kuidharau na kuona kwamba haifai. Nataka nikushauri mchana huu kwamba ndoa yako inakufaa. Hebu jifunze, usipende kutegemea akili zako. Jifunze utegemee akili za Mungu zenye kukusaidia wewe, kukufanya ubaki salama na ndoa yako, kukufanya ubaki salama na watoto wako, kukufanya ubaki salama maishani mwako. Usiingie sehemu mbaya yenye kukusababisha uende jehanamu. Rudi kwa Yesu mchana huu, rudi kwa Yesu usalimishe maisha yako. Tunaona hata katika Mithali mlango ule wa 3 mstari ule wa 21 nasema, mwanangu, yasiondoke haya machoni pako, shika hekima kamili na busara, basi yatakuwa uzima na nafsi yako na neema shingoni mwako. Maanake hivi vitu vinasababisha unakuwa na afya, unakuwa na heshima, unapata hekima, unakuwa kamili, unakuwa na busara nafsini mwako. Usipoyasahau haya maandiko ambayo unajifunza leo hii, yatakusababisha wewe uendelee kuwa salama maishani mwako, yanakufanya unapata nafasi ya uzima nafsini mwako. Lakini unapopuuzia maandiko ya Kristo, yanakufanya uende mahali pabaya, jehanamu, kwa shetani. Utapotea, utaenda jehanamu baba, utaenda kuzimu. Jiponye nafsi yako, uendelee kuwa salama. Mungu alibariki neno hili kwa yoyote atakayesikia. Salimisha maisha yako, tengeneza njia zako, usalimishe maisha yako. Usingoje saa mbaya ikukute, maana saa mbaya ikikukuta utakwenda sehemu mbaya, utatamani uombewe, nafasi haitakuwepo. Ndio maana hata katika neno linasema wanawali wazuri watatangatanga, wanawali wazuri watakimbia huku na huku, wakilitafuta neno wasilione. Ni vizuri kimbia sasa ukiwa ungali na afya njema, mrudie Yesu akufanye kuwa salama maishani mwako. Ubarikiwe na Bwana sana sana. Amen.